Demu wako shamuelewa ujue.
Wewe tena.
Ah, sana mwanangu.
Ah, sema nini?
Sema mimi nampenda.
Mai.
Ah, sana. Nampenda.
Mai si ndio huyu nani? Yule mweupe mweupe.
Kibonge yule mweupe yule kibonge yule.
Eh. Ah, sema mwanangu linatisha.
Wewe oh, mwanangu nishamuelewa sana yule demu.
Mwanangu wewe. Kaoa.
Ah. Mimi tafanya mpango na tafanya namna yote ile mimi nipate yule demu.
Sema nini? Ah, mimi namkubali sana nani.
Nani?
Zuzu. Zubeda.
Sawa.
Sema.
Mimi namuelewa sana. Sema tu.
Yaani sana.
Lakini tampata.
Lakini sema nini? Huku si bushi. Lazima tuokoe, unaelewa ile?
Ah, sana. Mimi oh, mimi namchukua basi.
Au si?
Mimi ah, wewe tulia. Si unajua kama gamu wewe. Atajaa kwenye mfumo.
Sema nini? Nguo zenyewe zimechafuka.
Odi. Habari ya saizi? Kwema.
Karibuni sana. Wenzetu ametoka kidogo, ameenda kufua, ila baadaye watakuwepo. Kwa karibuni sana, hapa ndo kambini.
Asante, tunashukuru.
Jisikieni amani. Karibuni sana. Nashukuru.
Ah, bibi. Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Sawa. Karibu tupo.
Asante.
Unakuja chumbani kwa wanaume bila hodi.
Eti
Umekuta tuko uchi.
Ni sawa tu.
Ah,
hiyo mbaya hiyo bana.
baya hiyo.
Vipi lakini? Hapo kuna shida yote?
Naomba utupishe na maongezi kidogo na wewe kaka.
Ah, sawa. Wapi?
Una kidogo. Sawa. Una shida na mimi?
Ndio.
Sawa, karibu.
Asante.
Una shida gani?
Beni mwenzio, naomba unielewe, mimi sio nakupenda, usinifanyie hivyo eti. Nakupenda mwenzio, kwa nini unanifanyia hivyo?
Oh, unajua nini? Yaani wewe ni mrembo sana ila kwangu mimi yani kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mpenzi yani. Maana sasa hivi na focus na kazi. Na ndio maana mimi ninachokiamini kilichonileta huku ni kazi. Kwa hiyo kama yani masuala ya mapenzi yani kwa sasa hivi yani haiwezekani.
Beni, nielewe basi baba, nakupenda eti, nielewe.
Hebu nisikilize, sikilize. Hebu nisikilize. Calm down sawa. Na ndio maana nimekwambia kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mpenzi. Kwani sasa hivi na focus na mambo yangu. Pia mimi kilichonileta huku ni kazi. Na ndio maana unaona niko kuna yani muda mwingi mimi nawaza nini kazi.
Beni, nakuomba baba, nakuomba, nakupenda eti, nakupenda.
Naelewa unanipenda, si ndio? Na wewe ni mrembo na yani naamini kila mwanaume ambaye yani ambaye anakuona anatamani kuwa na wewe. Lakini kwangu mimi nadhani nimeenda tofauti kidogo. Na ndio maana nimekwambia sasa hivi sihitaji kuwa na mahusiano yoyote tofauti na kazi.
Sikiliza nikwambie.
Naomba basi.
Ni kawaida ya mwanamke kumpenda mwanaume na mwanaume kumpenda mwanamke.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini sikia, sikia sasa. Sikia, sogea pembeni. Sawa? Sikia kwanza. Nisikilize.
Sawa, nasikiliza.
Basi sawa, nimekuelewa ulichosema. Sawa? Nitakutafuta badala kwa.
Niambie.
Nenda nje. Toka nje. Kama ni jibu lako nimeshakwambia nitakupa. Usiniforce. Umenielewa?
Haya, poa.
Basi naomba uondoke.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe unipendi mimi, una hisia na mimi?
Mimi nakupenda kama mwanafamilia, mwanakikundi, kutokana na wewe naweza nikasema tunafanya kazi moja, si ndio? Na swala la kukupenda mimi nakupenda kama binadamu mwenzangu.
Beni, mimi nakupenda.
Sikiliza nikwambie sawa. Hapo sasa unaenda kuvuka mipaka. Si unaelewa? Umeelewa? Sasa sikia.
Beni.
Baadaye.
Love ile siku alipokuja mle ndani niliwaje mwanangu? Maana niliwacha aliniambia nikupishe mkono mzungu gani?
Siku ile jana.
Ah, sawa sawa. Si ndio jana hiyo hiyo?
Oh mwanangu wewe sio poa. Kilichotokea mle ndani. Acha mwanangu.
Mwanangu niliwaje mwanangu?
Yaani mwanangu alifika mle geto.
Sawa.
Alikwambia kwamba wewe utupishi ulivyotoka.
Wapi niliwapisha mwenyewe.
Mwanangu kaleta hisia zake moja kwa moja yani.
Acha basi.
Mwanangu moja kwa moja. Oh kaka, unajua mimi sijui unaniona si niko ikoje. Ai, poa mwanangu wewe, sio poa.
Sawa.
Lakini pointi yake alisemaje? Kiukweli mimi nakupenda.
Wewe ulimwambiaje?
Ah, mwanangu mimi si unajua vizuri.
Ah, achana na Zuba bana. Sasa tunamshajiweka kwenye mtego unahangaika nini mwanangu? Ya mpenzi.
Sikia mwanangu nikwambie.
Naam.
Yaani mimi wewe mwenyewe sio mgeni, si unajua?
Najua.
Mambo ya mahusiano kivile hayo hayatakiwi.
Una fake. Mimi ningeipata hiyo fursa mimi. Ah, mwanangu ningefanyia kazi.
Vipi na wewe si una kale kanani kale?
Mwanangu kale kanazingua mwanangu lakini wewe tulia. Anazingua sana mwanangu.
Unajua nini? Mwanangu pale mimi nilijifanya kujifaragua ile. Nilikuta mwanangu mdemu hajanishika huku na huku.
Sawa.
Hajanileta kifuani mwanangu.
Au sio?
Sijakaa sawa ananipusha.
Angel, subiri basi. Subiri basi. Kwa vipi asalie jibu langu?
Jibu lako lipi?
La siku zile pale nilikueleza kwamba kuwa nakupenda.
Yaani mimi nina mambo mengi ya kufikiria, sio nikufikirie wewe.
Naelewa una mambo mengi. Pia ila sidhani na hata hilo jambo langu nadhani ungelichanganya kwenye mambo yako mengi. Maana yenyewe ni la muhimu.
Ni kwangu naliona kama sio la muhimu la kwako.
Kwa nini?
Ndiyo.
Basi naomba usinielewe. Angel.
Hapana. Siwezi nikakuelewa kivile unavyotaka wewe.
Niko chini ya miguu yako.
Hamna shida. Poa.
Kidogo ila ni mzabe mabanzi.
Ila kwa mtoto wa kike lazima ulegee ndugu yangu.
Ah, acha bwana. Ah wewe.
Una ujanja, mimi nakujua. Nakujua.
Unanijua kivipi?
Najua tu nilegea.
Acha zako na wewe unanijua wewe.
Ah, mimi najua kwani mimi
Wewe ni demu wangu unanijua. Acha zako na wewe. Ila sema nini? Mwanangu wewe. Ya sio mbaya. Ila mimi kiukweli nampenda Zuu mwanangu.
Ah, achana na
Zubeda mwanangu ndo akaja hapa ile.
Achana na Zubeda bana. Mtoto wa Zuu, mtoto mzuri yule ndugu yangu, unaanza kumchezea.
Hivi kwa nini?
Isaac on the beat.
Achana naye wewe.
Kwani wewe ni nani yako?
Hamna kitu chochote ila.
Au unataka utuchanganyishe wote tuwe wawili eh?
Hapana, sio hivyo.
Basi mimi achana na mimi. Hebu niachie. Nenda umfuatilie huyo huyo mtu wako.
Angel, Angel, Angel.
Achana na mimi.
Shida wanene. Unajua mimi na wanene uongo.
Ah.
Bonge bonge mimi yani ile.
Mimi ningeipata hiyo fursa ndugu yangu. Ah. Songee mtu mwanangu. Ah, mimi ningeifaidi sana hiyo.
Ah, sema nini? Ah, mambo ya mademu si mimi wasifagili sana kivile.
Sasa kwa nini unampenda nani?
Hebu ngoja kwanza, naona ananipigia hapa simu Loveness. Ngoja niongee naye kwanza.
Okay, haina noma bana.
Hapo vipi?
Angel, ila tambua nakupenda. Kwa kweli kupenda sio kazi. Ila kupata anayekupenda ndio kazi.
Isaac on the beat.
Dada umekuwaje? Mbona umekuja spidi spidi ndani? Umekuwaje dada? Niambie basi.
Angel, nakupenda! Nakupenda wewe tu Angel. Wewe ndio chanzo. Wewe ndio umesababisha yote haya.
Niambie basi dadangu, umekuwaje? Pole. Niambie shida nini? Pole dadangu, pole.
It's Isaac on the beat.
Umekuta na nini?
Beni.
Amekufanya nini?
Beni.
Pole wapi?
Beni, mimi nampenda Beni.
Pole dadangu, pole. Atakuelewa tu, atakuelewa.
Beni, Beni, taki Beni.
Hapana, usifanye.
Nampenda Beni.
Atakuelewa tu, nyamaza. Nyamaza mama, atakuelewa tu. Mimi nitaongea naye, nitakusaidia sawa?
Nampenda Beni.
Nitakusaidia kuongea naye, nitakusaidia.
Ndio.
Nyamaza, nitakusaidia mimi kuongea naye.
Oa simu yako ya. Afu sikia. Naomba kuwa unanifuatilia ni kila siku, afu nishakwambia. Naomba uniache.
Beni. Beni.
Nisikilize. Yaani kwanza hapo ushaniharibia mudi. Yaani unanikuta kwenye mambo yangu unaniharibia unapita na kila siku nakwambia tulia, tulia.
Beni. Beni, nakupenda mwenzio. Beni. Beni, mimi nakupenda Beni.
Basi mimi sikutaki. Mimi sikupendi.
Beni.
Mimi sikupendi.
Beni.
Mimi sikupendi, naomba unielewe Mai, mimi sikupendi.
Beni, mimi nakupenda mwenzio Beni, nakupenda Beni.
Naomba unielewe, mimi sikupendi wala sikuhitaji. Sijui umeelewana?
Beni.
Mambo ya shamba kila siku.
Beni. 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 Beni, nakupenda mwenzio Beni.
Mbona wewe mzuri?
Hivi unajua ninavyompenda Beni, lakini nampenda Beni eti nampenda, nieleweni jamani, nampenda Beni.
Sawa dada, lakini wewe ni mzuri, utapata mwanaume mwingine zaidi hata ya huyo Beni.
Nampenda Beni, mimi namtaka Beni, namtaka Beni.
Kumbuka dada, kupenda sio kazi, kazi kumpata anayekupenda.
Mimi sitaki, nampenda. Mimi sitaki. Sitaki mtu mwingine, namtaka Beni mimi. Nampenda Beni.
Haya, mimi nakuacha na huyo Beni yako. Beni.
Nimekuelewa.
Sio kwamba useme umenielewa wakati nje nikukute kabisa.
Nimekuelewa mama.
Sio kwamba nakuzuia. Hapana, wewe fanya kazi, maana hapa ni kama kazi zingine. Kingine sio kwamba nimekuita hapa sio kama tuonyeshe kazini. Ukitoka kazini sasa pembeni tutaongelea mimi na wewe. Sawa?
Ndio, nakuelewa.
Wewe mimi najua ni wife wangu. Nishakutambulisha sawa, shemeji yangu, lakini tutacheza tuko serious.
Samahani kwa kupita mazingira kama haya kiukweli. Najua mwenyewe umeshangaa kuita mazingira kama haya kiukweli, nimeamua nikwambie ukweli kutoka moyoni mwangu. Kiukweli dada, mimi nimetokea kukuelewa na nimekupenda sana kiufupi. Nisizunguke sana kiufupi. Ni hayo. Mimi nakuelewa, nakupenda, nakuhitaji. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Ni hivyo dadangu, kiukweli. Ndio hivyo nilivyokuambia. Nakupenda, nakuhitaji, nakuomba.
Kwa kweli nisikudanganye.
Sawa.
Kila nikikutazama naona kama hatuendani.
Kivipi yani?
Naona wewe sio hadhi yangu mimi, yaani hata robo hujafikia. Yaani bado, kwa sababu nini? Kila nikikutazama nikikuangalia bado sana. Alafu kingine, yaani hatuendani kiufupi.
Sawa.
Alafu nikuulize kitu, mmekuja kushuti movie, mmekuja kutongoza?
Sawa.
Maana sikuelewi.
Ni sawa dada. Najua kweli tumekuja kushuti movie.
Sikiliza,
Naam, nakusikia.
mimi sikupendi na sikuhitaji. Kwa hiyo wewe endelea kupenda, sawa? Sipo tayari kuwa na wewe.
Hakuna ashindwe.
Muda wa kazi ni wa kazi. Muda wa kwao utakutana mimi na wewe utakuwepo, lakini maana wewe ni mke wangu mimi wote wanajua, nimeshatambulisha shemeji yako. Sawa?
Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa lakini tatizo una wivu.
Kawaida niwe na wivu. Kazi ya watu tunajua tena wenyewe kazini watu watakutamani. Sasa siwezi nikachengisha, lazima nikwambie tu kweli.
Bahati nzuri umeshawatambulisha kwamba ni shemeji yao.
Watambulisha sio shida.
Na wenyewe wataniheshimu.
Waweza wakuheshimu lakini unajua tena
Basi ndio upunguze wivu na wewe.
kawaida mke wangu. Kawaida.
Usijali, mimi nimekusikiliza.
Basi sawa, kama umenielewa ni vizuri kama umenielewa.
Kwema, mzima. Sawa. Samahani lakini.
Bila samani.
Yaani
Ile vibaya mpaka nakuleta uchochoroni kama huko. Jisikia amani.
Haya, usijali.
Zubeda, kiukweli wanasema kwamba kuna vitu vya kuficha lakini huwezi kuficha hisia. Kiukweli Zubeda, nimeshindwa kuzuia hisia zangu juu yako. Na kuomba kama hutojali, naomba unipatie nafasi hata kidogo niweze kuwa pamoja na wewe.
Samahani kakaangu.
Bila samahani Zubeda.
Sidhani kama naweza nikakupa jibu sasa hivi. Labda unipe muda. Nifikirie kwanza.
Zubeda.
Subiri.
Zubeda, listen me. Listen Zubeda. Hakuna kitu ulichoacha nyumbani cha kusema kwamba ufike nyumbani uchukue akili zako ama kitu fulani uweke kichwani ndio unipatie jibu. Sio kweli. Haya ni maamuzi.
Hapana.
Yaani unajua siku zote wanasema kwamba mapenzi ni sawasawa na ajali.
Mbona unataka kama hujanisikia au unadharau?
Dada, mimi siwezi kuelewa. Na nishakwambia moyo ukipenda chagua.
Sasa ni lazima. Bwana, mimi sikupendi.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ila mimi nakupenda na kuomba.
Sikuwa na wewe, hebu naomba unielewe. Sikuhitaji. Mimi ninayempenda ni Beni, sio wewe.
Jua sawa.
Nishakwambia.
Kweli naomba unifikirie japo hata kidogo. Na kuomba unifikirie japo hata kidogo tu na mimi angalau. Na mimi.
Nielewe basi. Sikutaki, nampenda Beni, sikutaki wewe. Hebu nielewe. Mapenzi sio lazima. Sikuhitaji, nielewe tu. Hajanipa kitu chochote ila ni moyo tu, maana nilimpenda mimi.
Yaani ukipita njiani unapotembea unakuwa hautarajii kama utapata ajali. Ila huwa inatokea tu, ni emergency ambayo inamkuta mtu yoyote. Ni sawasawa na mapenzi. Nimezunguka sehemu nyingi mpaka kwenye kikundi chenu hapa nimefika. Mabinti si wapo na ni wazuri kweli, ukiangalia kuna watu niliona pale ni wazuri nini wanashepu, lakini kwa nini kuchagua wewe? Moyo wangu umeanguka kwako. Naomba unielewe Zubeda.
Nadhani ushanielewa.
Nimekuelewa ndio Zubeda, lakini Zubeda, ninaomba unielewe. Hem, jaribu kuchukua uhalisia jinsi ninavyojisikia mimi, ungelikuwa ni wewe vipi, ungekuwa unajisikiaje? Kingine tambua, na mimi ni binadamu, nina moyo ya nyama kama ulivyo wewe. Kiukweli nakupenda, naomba.
Asante kwa kunipenda.
Lakini pia sikia nikwambie kitu.
Asante.
Sijasikia.
Umenileteleza, huyu anaenda kusema.
Naenda kusema.
Nasikia, usiende kumwambia mtu yeyote ulichokiona.
Kwani mimi nimesikia?
Usiende kusema.
Kumbe hapo sijasikia chochote.
Lakini umenielewa, usiseme ete. Usimwambie mtu yeyote ulichokiona. Usiseme, naomba usiseme.
Sasa hapo wewe sijasikia kitu chochote mimi, sawa?
Wewe hata uongo, usiende kusema. Nielewe basi na wewe usiende kusema.
Sikia. Sikia. Friji yangu ni bovu haligandishi.
Wewe naye bwana.
Sidhani kama itaweza kugandisha, nitajaribu.
Sio kwamba utajaribu, yani usiseme kabisa.
Haya, nitajaribu. Nitajaribu nimekuelewa, nitajaribu.
Umenielewa lakini? Oh,
Gandisha.
Nielewe bwana, usiende kusema.
Yangu aligandishi ni bovu.
Ah bwana na wewe. Ah. Usiende kusema basi na wewe. Ah. Basi usiende kusema eti.
Kusema sisemi, tufanye hivi. Nikinyamaza wanipa zawadi gani?
Bwana nitakupa chochote kitu jamani. Eti.
Nitajaribu kunyamaza kwa chochote kitu hapo. Ngoja. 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 Ngoja, ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Mimi sisemi kwa mtu yoyote, si ndio? Tulia, mimi siendi kumwambia mtu yoyote. Fanye nibaki nayo mimi kama mimi na wewe. Ndio.
Iwe hivyo basi.
Hamna shida. Unajua umenishawishi shawishi hapo.
Basi iwe hivyo.
Kabla
Ah, ni hivyo watu wengine wametoka.
Nilikuwa naomba nataka niwape, ila sema basi nimekuta peke yako kwanza, afadhali bwana umekuja. Hapa tuzungumze.
Haya, naambia. Leo umekuja na bajeti gani?
Nataka nikwambie kitu. Ndio. Ujue mimi tangia mara ya kwanza kuona nikakupenda. Sio siri.
Wewe tena.
Moyo wangu mimi ndio umekupenda na akili yangu inakuwaza wewe kila siku.
Mhm.
Sio mimi.
Ndio nakusikiliza.
Sawa, unanisikiliza ndio. Lakini mimi nakupenda kusema kweli kutoka moyoni.
Kumbe unanipenda.
Nakupenda ndio.
Basi sawa, na mimi
Acha utani. Kwa hiyo unanipenda? Unanipenda serious?
nakupenda. Sasa nikuongope nini sasa?
Sasa kama unanipenda kweli, nionyeshe hata reaction tu kama unanipenda kweli.
Ndio nishakwambia. Unataka nikuonyeshe action gani ndio nayotoka wewe?
Yoyote ile. Ili mimi niamini. Yoyote ile unayoona wewe ni nzuri na inafaa.
Sogea sasa nikukumbate. Umeamini?
Hapo nimeanza kuamini ila kidogo tu.
Tena sio sana.
Sio sana.
Utaamini vipi sasa? Au hujaamini?
Mimi siamini kabisa.
Hujaamini?
Njoo. Vipi?
Safi.
Umeniita sijaelewa. Kuna issue gani?
Mimi nataka kukwambia.
Basi, hata tuishie hapo. Shaelewa. Najua kabisa unataka kuniambia lile ombi langu umeshanikubalia. Nimefurahi sana. Au vipi?
Sasa sio hivyo.
Hata acha basi.
Eh, mimi nakuaga hapa nataka kusafiri natoka.
Kumbe ni kipi? Unataka kusafiri.
Yeah.
Unataka kwenda wapi?
Naenda Tabora hapo kuna shughuli kidogo.
Unataka kuelekea wapi?
Naelekea Tabora kwenye harusi ya dada yangu.
Kwa kurudi.
Nitarudi pale itakapomalizika hiyo shughuli.
Hivi umejaribu kufikiria kama unaondoka, unaniacha vipi mimi? Nilishakuelekeza, moyo wangu wote umeshaanguka kwako.
Shoga zangu niwaambie kitu.
Kwani
Namfahamu Mudi
ni Mudi tunamfahamu sisi.
huyo huyo.
Ya nini tena?
Ampenda Mai. Wakuja Oki wampenda Mai wote wawili. Ila wote hawakataa.
Ampenda Beni wote wake nilichowakuta wote wafatwa wakataliwa, wote wafatwa wakataliwa wote.
Mpe umbea huo huo ndo tunautaka huo.
Ehe, huo umeko wapi shoga?
Pitapita zangu nikawakuta
Basi kama unaondoka basi niambie neno moja basi, angalau nibaki hata na ile furaha yangu.
Sina cha kukwambia.
Kwa nini Zuu?
Sina kingine cha kukwambia juu ya ombi lako.
Lakini tambua nakupenda sana. Kote unapokwenda ujaribu kunifikiria. Mimi wewe mwenyewe unaelewa kwamba mimi huku nimekuja ni mgeni, lakini nimekuja nimefika, moyo wangu wote umeanguka kwako. Kwa hiyo safari yako nakutakia kila la heri, lakini pia kumbuka umeniacha huku, utaniacha mnyonge. Nitakukumbuka sana na nitatamani sana nikuone, lakini sio mbaya, tutakuwa tunawasiliana. Sawa Zuu?
Poa.
Basi sawa, nikutakia safari njema.
Asante.
Penda sana Zuu.
Asante.
Basi.
moja wote wamkoswa.
Shoga yetu kumbe jamani.
Ndio umekuwa maneno wanaume wewe.
Yaani sisi wenyewe
Sasa nyie wageni mwajua nini? Kuna demu mwingine aitwa Zubeda, namjua? Yasema acha nisiseme tu nitulie.
shoga yetu sisi jamani, na wewe
Tuambie tu wewe shoga yetu na wewe.
Ningekuwa sijaijua kitu ningesema.
jamani, tuambie tu jamani, na wewe
Wewe tuambie umeamua kutuambia, wewe tuambie tu.
Siwezi sema, nishakataa.
jamani, shoga yetu na sisi tulionao jamani, tuambie ndio wapi jamani.
Bora muache msinipe.
Wewe tuambie jamani.
Shoga na umezidi jamani, na wewe ndio unatupa umbea jamani.
Wapi tena?
Wewe naye tulia bwana.
Ukadimideni
Hebu tulia kwanza wewe naye, acha kelele. Tunashoboka tu.
au sio? Mie leo na shobo.
Haya, umbea gani tena huo mzee?
Unataka niwaambie?
Wewe tulia bana.
Kwani vipi kinachoendelea? Mbona tuelewi?
Tulia bwana, wewe mimi naenda, alafu narudi. Naenda tu kusalimia, alafu narudi. Mambo yote haya sasa.
Haya, mbona naye mapema shoga yangu?
Naenda kusalimia tu narudi hapo usijali.
Ndo haraka hivyo.
Yeah.
Asubuhi yote hii jamani.
Nawahi usafiri.
Haya, kurudi tena.
Shughuli tu itakapomalizika mimi narudi.
Tutakumisi mzee.
Poa.
Karibu shoga.
Haya bwana. Asante. Wewe naye utulie.
Nitamuuliza.
Kwani vipi mbona siwaelewi?